Mwaka jana ilikuwa ni mwaka ambao watu wengi walikuwa wanajadili kuhusiana na bandari za Tanzania, ikiwepo ile bandari ya Dar es Salaam pale, kuhusiana na wale DP World ambao walikuwa wameingia mkataba kuweza kuboresha baadhi ya vitu kupitia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Licha ya walio wengi kuendelea kusema kwamba serikali ya Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM imeuza bandari, na walio wengi ambao walikuwa wanazungumza basi ni upinzani, hususan Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wanazungumzia hilo. Hasa hii leo Rais Samia pia ameweza kulijibia hilo swala la bandari. TPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, mwaka jana 2023, nina hakika kiwango chenu hakikuwa hiki, lakini kwa mageuzi yaliyotokea bandarini mmeweza kufikia kiwango hiki, na mwakani tunatarajia kiwango kikubwa zaidi, pengine mara mbili yake ya hiki kilichotokea leo. Hakuna sababu kama mtaendesha bandari na sekta iliyopo pale pale. Kuna watu wawili ambao tumeshawaruhusu, mmeomba maombi zaidi, lakini hata wale wawili mwakani mnaweza kuleta mara mbili ya hiki. Kiwango cha huko ndicho kinachokuwa kinaendelea na ndugu zetu. Wale waliopiga kelele mama kauza bandari, sijui mama kauza bandari, mama kauza nini, mama kauza, mauzo yake faida yake ni hii hapa leo. Na huu ni mwanzo, tunatarajia tutapata faida kubwa zaidi kwa bandari zetu zote kubwa ambazo zipo ndani ya nchi. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni majibu ya Rais Samia mara baada ya kusikia maneno ya watu wakizungumza kwamba ameuza bandari. Sasa hapa itakuwa ni pigo jingine pia kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambao wao wamekuwa wakizungumza kwamba DP World wameinunua bandari ya Dar es Salaam. Licha ya walio wengi kuendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza Rais Samia, mmojawapo amesema rais anataka kutuaminisha kuwa DP World walianza kazi juzi, tayari wameleta gawio, ila mwezi au wiki hilo gawio limeamuliwa na mkutano huu kwa vigezo gani? Mtu mwingine anasema mama yenu ni dalali, anauza kila kitu. Lakini mwingine akasema kwamba mimi ninachoona hapa ni kuendelea kumsapoti mama, sio kuendelea kukata ama kumkataa. Mwingine akasema hata hiki ambacho kinaendelea sisi hatuwezi kuelewa, vinginevyo watoe hawa watu wa kule DP World, ndipo ambapo tutakuelewa sisi. Mwingine akaendelea kuzungumza kwamba sisi hatuelewi hata uzungumzaje kwa sababu tumeshindwa kuelewa uongozi wako. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameweza kuzungumza siku ya leo mara baada ya maneno mengi yakiwa yanazungumzia kuhusiana na bandari za Tanzania, hususan bandari ya Dar es Salaam ambayo inajajiwa kwamba hiyo ndio bandari ambayo imeuzwa lakini imekuwa mikononi mwa DP World. Licha ya wanasiasa na wanaharakati wengi kuzungumzia hilo, sasa hii leo tutaona namna ambavyo watakuwa wamelipokea ama watatoa maoni yapi kuhusiana na namna ambavyo Samia ameweza kuzungumza. Ni kwa mara ya kwanza amezungumzia kuhusiana na sakata la bandari. Mimi naitwa Ezekia Mtayeri kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.